Yaani wanaomfananisha Diamond na Alikiba, kenge mbuzi hawana akili. Uwezo kumchukua Diamond ukamfananisha na Alikiba, kipindi Diamond hajatoka, wasanii wote walikuwa wananuka, hawajui kuoga, wakina Dudu Baya, wakina Alikiba wote kenge mbuzi. Tanzania sisi tulikuwa tunasikiliza bongo nani muziki wa nani wa Kongo. Diamond hayupo Tanzania. Wasanii walikuwa na shuti video zinaonekana za giza. Sio kama umenielewa. Baada ya Diamond kuja nyimbo yake nenda kamwambia, akaja tatizo kwetu Mbagala, ndo akaja akaleta mziki mbele, akamfuata Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akampigia magoti, baba tuwezesheni mziki. Tukaona video ya kwanza ile ngororo ngororo ngororo, video ya kwanza wasanii wakaanza kuamka. Leo hii kwenye video wanachukua kenge wamlanganisha na bahari, yaani uchukue bahari na mto kweli?
Kwamba Alikiba ni kenge.
Kenge mbuzi mmoja anajua kuimba, Hussein Machozi anajua kuimba, Chuchia anajua kuimba. Nakwambia hivi, Diamond mmoja ni sawasawa na wasanii 400 wa Kitanzania. Kuliko kufa Diamond, ni bora wafa wasanii 400 wa Kitanzania, hadi Baba Levo akiwemo, hadi jeshi life. Diamond ni dunia ile.
Hapo ni Harmonize sasa hapo.
Nakwambia ndugu mwandishi wa habari, Tanzania msanii ni huyu Diamond. Kwanza naiomba serikali yetu tukufu iliyotuletea usalama na amani, kwa aliyoyafanya Diamond kukuza vipaji, kuleta Bongo Flava vizuri, nilikuwa naomba Tanzania ibadilishwe jina, isiitwe Tanzania, iitwe Diamond Platnumz.
Ndio.
Mwandishi wa habari akiwa anatangaza popote, hii ni nchi ya Diamond Platnumz, mkoa wa Kagera, hivi na hivi. Narudia tena, noti zote za Tanzania, nilikuwa naomba kichwa cha Diamond kiwekwe kwenye pesa. Narudia tena, nilikuwa naomba shilingi 100, shilingi 100, kichwa cha Mheshimiwa Nyerere kitolewe, kimekaa sana. Diamond naye kafanya makubwa, kichukuliwe kichwa cha Diamond kipachikwe kwenye 100.
Mtangazaji, yaani mimi ningeomba huyo akapimwa akili, yaani angepelekwa tu Mirembe, maana hauwezi Diamond na Alikiba unawalinganishaje?
Wewe sasa Alikiba na nini?
Alikiba anaimba bwana, yaani acha unafiki, Alikiba ni anaimba
Anaimba nini? Hebu niambie, mali ni nyingi nyumbani, kipi si muziki wa Tanzania?
hadi nyimbo yake kaiweka kichwani.
Sawa.
No, yaani wewe usitaki kuwafananisha watu,
Kwanza Diamond ana spaki paki zile za umu. Ndio
achana na sasa hizo ni huo ni mwili, sio umeingia kwenye mwili, tunaongelea nyimbo.
ana nyimbo gani Alikiba mkenge yule?
Ah, kweli
Ana nyimbo gani Alikiba?
Alikiba anaimba jamani,
Utamfanisha na Diamond?
huwezi kuwafananisha.
Nani mkubwa Tanzania?
Yaani Alikiba anaimba afu Diamond naye anapapa.
Sikiliza, kwa upande wa handsome uzuri, Alikiba ni handsome, ndio maana wanawake wa kibongo wanafanyaje? Wanampenda kwa kuwa yeye havai mawigi nini anakaa, lakini Diamond yuko kipesa zaidi. Kwa hiyo hawa warembo wanampenda Alikiba kwa kuwa Alikiba nini kakakaa kimaravi maradavi, lakini Diamond kakaa kisanii. Tunaanza kumchambua Diamond, tunarudia tena, tunaanza kumchambua
Kuanza kumchambua Diamond kwenye live performance sasa tunawekewa pale live performance ya kuimba live.
Diamond kaja nenda kamwambie Mbagala, kaja ile ya kijijini, sio kama umeelewa? Ukimwona unaona kipindi Diamond anatoboa, Bongo Flava ilikuwa imefifia. Wazazi walikuwa wanasema muziki ni uhuni, wasanii walikuwa watoboi pua, hawavai, wanaitwa mashoga. Diamond ndo kawa wa kwanza kuvaa hereni na kuvaa macheni na kufanya video za quality. Alikiba ndo kaja kutoka. Sasa nakuuliza swali, kati ya Diamond na Alikiba aliyemtoa mwenzake kwenye game ni nani?
Ah, we, Alikiba ndo alomleta Diamond kwenye muziki ujue.
Upimo akili, Diamond ndo kamtoa Alikiba kwenye game.
Ih, kamtoa Alikiba.
Nakupa mfano.
Alikiba ndo kamtoa Diamond kumwanzisha muziki kuimba.
Nakupa mfano, wewe unasoma shule kila siku unakuwa wa kwanza kwenye wilaya, alafu kaja mtu mwingine kamia kwenye hiyo shule, yeye anakuwa wa kwanza duniani na wewe ndio unabustiwa, naye nikakutoa. Alikiba, ndugu mwandishi wa habari, aliimba akapoa, akajiona kaweza. Sasa baada ya Diamond kuja, naona Diamond anazidi kuwa na Alikiba akili ndio inafanyaje, inaamka. Kwa nani kamtoa mwenzake? Alikiba alikuwa ashalala na vinyimbo vyake kigo.
Sio kwamba alikuwa kashalala, alikuwa amepumzika, anampa mwenzake nafasi ili na yeye aweze kufight kipaji chake.
Huyu hajanielewa, hujanielewa ndugu waandishi wa habari, umenielewa?
Nimekuelewa?
Alikiba aliimba akafikia mwisho akawa ameflow, akajiona hapa milioni 2-3 zinanitosha. Diamond hajatoka.
Yaani akawa na level mwisho sasa hapa.
Baada ya Diamond kuja na akaona Diamond anakuja juu, huyu mtoto huyu, kila huyu mtoto, kila huyu mtoto. Ndio tukaona Alikiba naye. Haya, nani kaanza kuwa na redio? Tuona Alikiba na ana hela, anaanza kushuti vizuri. Kamuiga nani? Kwa hiyo sisi tunahesabu Diamond ndo kamtoa nani? Alikiba.
Tatizo Alikiba sio mtu wa majigambo, yaani sio mtu wa hivyo vitu. Yeye ni mtu yani
Diamond, ndugu mwandishi wa habari, Diamond ndio mtu wa kwanza kuonesha umaraya ni pesa.
Ndio.
Ndio mtu wa kwanza kwamba jibrand uwe mzuri upate wanawake wenye hela. Usikae naye mwaka, tia mimba, chela nao wakupe pesa. Alianzia kwa Wema, kajibrandi kwa Wema kapata maisha. Kaja kwa Hamisa Mobetto kala hela, kaja kwa Tanasha. Sasa utamlinganisha na Alikiba na nini? Yaani huyo Alikiba tu.
hasa huo ni Ni umalaya, sio kwamba alikuwa anatafuta nini.
Ndugu mwandishi wa habari, naongea kwa akili yangu timamu.
Huo ni umalaya alikuwa anatumia.
Kwa akili yako timamu.
Nikiwa nalinda mtoto mzuri mashallah.
Ndio.
Nikikutana na Diamond Platnumz akaniambia, kaka unataka nini kakaangu? Sitaki pikipiki wala sitaki fedha. Diamond anipe kinyesi chake nikihifadhi nyumbani kwangu kama kumbukumbu na nakiwekea security. Na mke wangu akisema kuda deki zake ni mpumbavu na miliki kinyesi cha Diamond kwangu, namtia taraka naondoka. Kinyesi cha Diamond kina thamani kuliko dhahabu. Kinyesi kinachotoka kwenye mwili wa mtu mwenye thamani. Mimi nikimiliki kinyesi cha Diamond Platnumz nahisi nitakuwa tajiri kuliko hata Harmonize.
Ndio. Kwa nini?
Diamond akinya kinyesi chake akanikabidhi, waandishi wa habari wote watanifuatilia, nitakuwa star, nitafanya matangazo ya milioni 10. Yaani Diamond anye kinyesi chake anipe, nikihifadhi nyumbani kwangu kama kumbukumbu.
Ndio.
Wallahi wa billahi, nakiwekea mpaka security. Naenda nyumbani kwetu kijijini, nauza shamba na kiwekea ulinzi.
Lakini shetani, kuna idea ambayo ilikuwa ipo imeshatolewa na wasanii, lakini Diamond akaja kukazia na kusema kwamba wanataka arena. Arena ni sehemu ya kufanyia muziki, show kubwa kama unaziona za Ulaya hizo, kama Benjamin William Mkapa, lakini yenyewe inakuwa ni ya muziki. Lakini wengi wakaonekana kumpinga kusema kwamba hiyo idea ilishatolewa na usijifanye kwamba kujipeleka mbele mbele kwamba wewe ndio umesababisha.
Yule Diamond anataka akuze muziki. Arena ni sehemu moja kubwa ambayo inafanyiwa mambo ya nini ya michezo. Kwa hiyo ina maana Diamond anaenda mbele, anaona mbona tunazidiwa na fulani. Tanzania haiwezi kukua bila hivyo vitu, kuwa na arena, wasanii wakubwa, mipira. Kwa hiyo Diamond anajitambua. Hao wengine wanataka kuwa machawa wa serikali. Diamond hana uchawa na serikali. Diamond anataka maendeleo na serikali nayo inataka maendeleo. Ndio maana serikali machawa iwapendi, inapenda watu wanaongea ukweli. Serikali iko na Diamond hivi na bajeti ya kutengeneza arena serikali ishaipanga. Ndio nakudhibitishia sasa, kwa ajili kaongea mtu huyu Diamond Platnumz.
Lakini wao wanasema tayari wasanii wengine walishaanza kutoa hizo taarifa.
Hawana nguvu Tanzania, alikuwa hajaongea Platinum. Yaani alikuwa hajaongea rais wa mziki. Ndugu mwandishi wa habari, nakakuthibitishie. Diamond ndio katoa Simba na Yanga. Simba na Yanga zilikuwa zisikiki, zilikuwa hazina washabiki. Simba na Yanga zilikuwa zimefulia, hazina chochote. Baada ya Diamond kuanza kutoa na helikopta pekee cha Simba, pa, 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 helikopta inatua. Masista dua chuo walikuwa wajui Simba na Yanga, ndio kaanza kufuatilia Simba na Yanga. Diamond ndio kaikuza CCM. CCM ilikuwa ijulikani, ilikuwa kawaida. Diamond baada ya kwenda kupiga matamasha, watu ndio wakaanza kufuatilia. Diamond taarabu ilikuwa isikiki, ina thamani. Leila Rashid kaimba natafuta wapi asa, uwe Khadija Kopa naimba na kama kunivyo waimba taarabu wanaimba taarabu ilikuwa hazijatoka kipindi kile Zanzibar Star wakina nani Mzee Yusufu, lakini Diamond baada ya kuimba na Khadija Kopa ndo taarabu ikawa juu. Diamond ndo kila kitu Tanzania. Narudieni tena, Diamond ukimwangalia vizuri kwenye kipande cha kalio cha kushoto ana muhuri wa Mungu. Mungu amtia muhuri. Kazi yako ni kwenda kukuza vipaji vya Tanzania.
Wewe unaonaje mpaka unaona huko?
Mimi Diamond namjua vizuri,
Wewe una wapi?
Wewe uliona wapi?
ninamjua vizuri Diamond.
Wewe mpaka unafika kwenye kalio unajua kabisa hapa kuna muhuri wa Mungu. Wewe uliona wapi?
Wewe unaona.
Narudia tena, Diamond kwenye kipande kimoja cha kalio cha kushoto kile kuna muhuri wa Mungu mwenyewe. Alivyozaliwa malaika alishuka Diamond, Mungu akampiga muhuri, nendeni duniani ukaimba Bongo Flava.
Sawa, sawa, hatujakataa. Huo muhuri wewe ulionaje?
Mimi niliuona, ila Alikiba, mimi na Diamond tulienda Marekani kwa P Diddy.
Ulionaje?
Kipindi P Diddy anatupididi niliuona. Sasa wewe unataka niongee hivyo, ila Alikiba yeye kajifunza muziki Tanzania. Alikiba yeye kajifunza na kipaji. Kwa hiyo Ronaldo ndo Alikiba, Messi ndo Diamond Platnumz. Yaani kati ya mto na bahari ni vitu viwili tofauti. Diamond ni bahari. Diamond akifa Tanzania akisema hafu tumzike, Bongo Flava inakufa kama East Coast ilivyokufa. Bongo Flava inakufa kama Daskendo ilivyokufa. Kwa hiyo wana Tanzania wote tumpigie Diamond magoti azidi kufanyeje? Kuikuza Bongo Flava. Na nilikuwa naomba serikali ilazimishe wanawake wote Tanzania kwenye matiti wapigwe muhuri wa Diamond.